Jambo mtazamaji, anayenisaidia katika lugha ya ishara jioni hii si mwingine bali ni David Agondoa. Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza ameonekana kukerwa na kesi iliyowasilishwa mahakamani ambapo mahakama ilisitisha ukarabati wa bustani za Uhuru na Central Park hapa jijini Nairobi, akisema kwamba azimio lake ni kuboresha mazingira jijini na wala sio kuharibu mandhari. Rais Kenyatta alizungumza haya alipozuru ujenzi wa barabara Nairobi Express Highway ambayo inatarajiwa kukamilishwa mwezi Machi mwakani. Leila Mohamed na taarifa mengi.
Msafara wa rais uliwasili kwenye makutano ya barabara za Haile Selassie na Uhuru Highway mwendo wa saa 5 asubuhi, rais mwenyewe akiwa miongoni mwa madereva walioendesha magari kwenye msafara huo. Jukumu kuu la msafara huo ulikuwa ni kufanya ukaguzi wa jinsi ujenzi wa barabara mpya ya Nairobi Expressway unavyoendelea. Na japo alipata taarifa kamili kuhusu ujenzi huo utakaogharimu serikali mabilioni ya pesa na kusimamiwa na kampuni kutoka Uchina ambayo imefadhili mradi huo, ukarabati wa bustani za Uhuru na Central kando kando ya barabara hiyo haukuwa mbali akilini mwake.
Wale ambao walikuwa wanasema sijui tumegrab Uhuru Park sijui na Central Park, mpige picture wananchi waone kazi ile inaendelea huku jameni. Alright? Na hii yote ni kuboresha maisha ya Wakenya wetu, wawe wanaweza kujivunia mji wao wa Nairobi, wawe wanaweza kujivunia nchi yao Kenya. Na hiyo ndiyo haja yetu sisi, hatuna haja ingine.
Mwezi jana mahakama kuu ilisitisha ukarabati unaoendelea kwenye bustani hizo mbili, huku Jaji Edward Waboto akisema kwamba mamlaka ya usimamizi wa mazingira NEMA haikuwa imetoa idhini ya kukatwa kwa miti katika maeneo haya mawili. Jaji pia alisema kwamba hamna utafiti uliofanyika kutathmini kiwango cha hasara kwa mazingira. Chama cha Communist cha Kenya kimeshtaki NMS na mkurugenzi wake Luteni Jenerali Mohamed Badi kwa kutofuata sheria za kuhifadhi mazingira kabla ya mradi huo kuanza.
Kwa sababu wenzenu wanaenda kusema ati tunakata miti. Hebu niambie wapi miti ile imekatwa?
Aidha, Wakenya walikerwa na hatua ya NMS na serikali kuu kukata miti kwenye barabara kuu ya Mombasa ili kuruhusu ujenzi wa barabara ya Nairobi Expressway ambayo itapita juu ya ile ya Nairobi Mombasa.
And the difference that is being occasioned by the road building, by the drainage being put in, by the sewage being put in, I do believe that within another 2 years, Nairobi will be a truly 21st century city.
Kiongozi wa taifa amekanusha madai kwamba miradi mingi ambayo ameanzisha itakuwa na mzigo wa madeni ambayo yatazidi kumkaba koo mlipa ushuru miaka mingi baada ya kustaafu kwake.
A lot of people have told us that our relationship with China is not beneficial. Our partnership with China is one that is mutually beneficial, that is based on win-win.
Urefu wa barabara hiyo kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi barabara ya James Gichuru mtaani Westlands utakuwa kilomita 27 na kuigharimu serikali shilingi bilioni 2.7 kwa kila kilomita.
There's another project which is 25 kilometers, taking us all the way to Rironi. And then from Rironi, Excellency, there are discussions to extend it all the way to Mau Summit. So when it's all done, sir, we shall be having a dual carriage coming from Machakos Turnoff all the way to Mau Summit, a distance of 362 kilometers.
Inatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka 2022, awamu za pili na tatu zikianza ujenzi wake. Leila Mohamed, NTV.